Kulikuwa na kiongozi mmoja king, na huyu king alikuwa anatembea na watu wawili kama advisors. Mmoja alikuwa mhubiri, mwingine alikuwa personal assistant. Huyu hakuwa mhubiri. Siku moja wakaenda safari na wakaweka hema kama ile umeweka, wakalala. Wakati waliamuka usiku, akaita mchungaji akamuuliza mchungaji, tukilala siku anaona hizi nyota, kwa nini naona nyota? Mchungaji akamwambia kiongozi, hii inamaanisha Mungu amefungua mbinguni na maneno yako ni mzuri, mbingu zimefunguka. Akalala kidogo, akaamka tena, akaona nyota tena, akaita personal assistant. Akamuuliza, kwa nini naona hizi nyota na tukilala sikuziona? Personal assistant akamwambia, hakuna mbingu zimefunguka mkubwa yangu. Wakati tulilala hema iliibiwa, tuko nje. So hakuna mbingu zimefunguka. So kuna rafiki yetu anaitwa Raila, alienda akatafuta Murathe, akakuwa ndio mti yake, mchungaji yake fake. Akatafuta Orengo, akakuwa ni PA. Anauliza Murathe, unaona nitakuwa rais? Murathe anamwambia mbingu zimefunguka. Jana wakati ameuliza Orengo, Orengo akamwambia kuna shinda, tumedanganywa. Ndio maana unasikia hii kelele yote. But what we want to tell the former prime minister, aliingia kwa serikali na vitisho na kutisha la Uhuru Kenyatta. Alitisha Moi akamweka kwa serikali, hakumheshimu na alikuwa mzee akamfukuza. Akatisha Kibaki akamweka kwa serikali. Akatisha Uhuru akamweka kwa serikali. Sasa ameanza kutisha Uhuru tena. We want to tell him that ukikuta ndugu wawili wanapigana usiingilie, my friend, utajikuta nje. Sisi kama watu wa Jubilee tukiongozwa na naibu ya rais, we want to tell Raila Odinga to respect the president. Kama alikuwa ameenda pale ndiye apatiwe viti ya bure, siwezi kukaribisha kwangu nyumbani uwekewe chakula alafu uanze kuomba uende ukakulie bedroom. Ati niingie huku kuna choo kwa bedroom. Hii serikali tulileta tusaidie kidogo kwa sababu ni mzee. Because we realized Moi amekufa, Kenyatta alikufa. Ni mwanasiasa mgani mzee tunaweza weka asikufe apeange watu history ya Kenya? Tukamweka karibu. Sasa asikuwe na confusion.